Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye nafikiri haya yote yanotokea tayari ameshayajua. Sisi ni utekelezaji tu. Lakini sisi kama mashabiki wa Young Africans na kwa niaba pia ya mashabiki wa timu zingine 16, 15 ambazo zimebaki, mimi niseme hatujafurahishwa. Binafsi hatujafurahishwa. Kama utamwona mshabiki yoyote amefurahia ili hapa, aende pale Milembe apime akili vizuri. Lakini kibinadamu kabisa tukizungumzia kitu ambacho kimetokea leo, kwanza ni kitu ambacho mara nyingi kinajirudia rudia. Sawa, kinajirudia rudia. Sasa tunajiuliza tu kwa hisia za mbali au kwa akili za mbali, kanuni zimetungwa ili zifanye kazi, lakini hao wanaozitunga kanuni na wenyewe pia ndo wanazifanyia kazi kwenye kuzivunja. Sasa basi, jambo lilotokea leo, binafsi mimi kama binadamu wa kawaida ambaye uchumi wangu ni mdogo, huwa najiuliza sana kwa watu ambao uchumi wao kama mimi tunafanana. Sawa? Kwa watu ambao uchumi wao tunafanana kama mimi, ambao kula yao ni ya shida. Mtu amekaa ndani ya miezi miwili anatafuta kiingilio cha hapa, alafu leo unakuja kugairisha hiyo mechi. Jambo jingine ambalo nimelifikiria, wapo watu ambao wanatoka mikoani kwa gharama kubwa, alafu wewe unakuja very simple. Wale ambao wamekata tiketi hela zao zitafanya nini? Zitarudishwa. Hivi umeshajiuliza mtu katumia nauli shilingi ngapi kutoka mkoani kuja hapa Dar es Salaam? Umejiuliza mtu kapiga bajeti shilingi ngapi kuiachia familia yake? Umejiuliza mtu kapiga bajeti ya hoteli kiasi gani, shilingi ngapi anatumia? Umejiuliza hela yake ya chakula na hela ya vinywaji? Lakini very simple, wewe unasema tu tutarudisha shilingi 5,000 ya mtu ambaye amekata nini tiketi, tutarudisha shilingi 30,000. Issue hapa sio shilingi 30,000. Issue hapa mtu ametoka mkoani kuja kuangalia mechi yake, kuja kuangalia timu namna inavyocheza. Kuna watu mimi nakwambia bro, toka Aziz Ki amesajiliwa hajawahi kumuona. Amemeki pesa kutoka Simiyu huko. Kuna mzee pale alikuwa analia, tulifanya kazi kubwa sana kama influencers wa Yanga kumbembeleza anyamaze. Umeelewa vizuri? Ilikuwa ni kazi ngumu. Niwageukie TFF na bodi ya ligi. Naomba niwaulize TFF na bodi ya ligi, Simba Sports Club, bodi ya ligi na TFF, katikati hapa kuna ubao au kuna kioo cha aina gani kinachosoma baina yenu nyinyi katika mahusiano?
Kwa nini Simba Sports Club? Kwa sababu na wao ni wahanga katika hili. Kwa nini useme Simba Sports Club?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sosi kubwa hapa, sawa, ni wao kuleta mambo ya kisiasa.
Nani?
Wao waliogomea mchezo, kama mchezo ungekuwa huja, kwa sababu ngoja nikurudishe.
Maana ya Simba.
Hao hao unawazungumzia walishawahi kumgomea Azam asifanye mazoezi. Kwa hiyo hivi unakumbuka vizuri? Hao hao wameshawahi kugoma na kurudisha nyuma miaka mitatu miwili iliyopita au mitatu. Walishawahi kumgomea Dar es Salaam Young Africans. Sawa, walidai wachezaji wao zaidi ya 6 wanaumwa. TFF wakairusha ile mechi, na kukumbusha kama umesahau, wakairusha ile mechi ya Yanga na Simba hivi hivi. Mwisho wa siku ikapangwa tarehe.
Kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanaumwa au ilikuwa sababu nyingine?
Wachezaji 6. Sababu ndo hizo walizitoa. Sawa, na wao walifuata kwa nani?
Wachezaji wana
Walifuata kwa Tabora. Tabora walisema wachezaji wao zaidi ya 10 na wanaumwa kipindi kile, sawa? Walivyosema wanaumwa, wakalazimishwa na Azam wacheze, wakaenda wakapigwa Feitoto, nakumbuka anapiga triki. Wachezaji walicheza 7 ndani. Mechi iliyofuatia baada kama mechi mbili Simba na Yanga wanakutana, Simba akasemaje? Na wao kuna wachezaji zaidi ya 6 wanafanya nini? Wanaumwa. Wakatumia tu akili ya kitoto. TFF ikatikisika, bodi ya ligi ikatikisika, mechi ikafanya nini? Ikarushwa. Tarehe ambayo tunakuja kucheza tunapata janga taifa. Mheshimiwa John Pombe Magufuli anafariki, inarushwa tena nini? Hivi hizo kumbukumbu nyinyi mnazo. Niwaambie tu kitu kimoja. Hapa katikati, kati ya bodi ya ligi TFF na Simba Sports Club, kuna ubao gani unaosoma hapo? Hilo la kwanza. La pili, niwaambie TFF, hizo kanuni walizozitunga, kanuni zao walizozitunga kwa ajili ya timu 16, wakizingatia hayo, watu watakuja kuuana peke yake hapa. Ipo siku watu watakuja kuuana, kwa sababu lazima watunge sheria na kanuni ambazo zinawalinda mashabiki.
nani?
Subiri nimalize kaka. Lazima watunge sheria. Hii mimi nawaambia kwa Simba Sports Club, kwa Young Africans na timu zote za Tanzania, ili kuendelea kuilinda ligi yetu na kwa maslahi mapana ya watu wenye uchumi mdogo, watutengenezee sheria, watunge sheria za kutulinda sisi tunapotoka Simiyu, tunapotoka Ujerumani, tunapotoka Uingereza kuja kucheza. Ikitokea sisi mechi imegairishwa, basi pesa zetu zote zirudishwe na watu turudi kwetu. Sio, unanielewa vizuri? Haya mambo mazoea hayo yanawaleta, ndio itafikia kipindi watu watakuja kuuana hapa. Sio, unanielewa?
Oya, naongea kwa uchungu sana. Kiingilio changu nilichokitoa ukijui. Kimesoma hapo ndani, nimeingia, baadaye tunatolewa nje. Mimi niwaambie, watunge sheria stahiki ambazo zitawalinda mashabiki wa timu zote. Sawa? Wanapokuja uwanjani, wanapotumia gharama zao, basi wahakikishe hizo gharama stahiki zote zinarudishwa. Kwa sababu hapa mimi ninavyojua, Azam amedhamini hii ligi, amepoteza pesa nyingi. Lakini Azam wao wameingiza pesa nyingi kupitia watu ambao hawana pesa kutoka mikoani kuja huku. Wamenunua vingamuzi, pesa zao sasa wanakwenda kuangalia katuni. Yaani pesa zao 28,000 walizotoa kwenye vingamuzi wanaenda kuambulia katuni. Mtu anataka muone Zouzoua Pacome anafanya nini, amuone Max Nzengeli anafanya nini, amuone Shabalala Kapombe anafanya nini. Leo pesa yake anapata haki ya kuangalia katuni. Which is which? Mimi niwaambie, katika hili safari nyingine watu watakuja kuuana. Machiri Yanga nimeongea, nawaambia kweli. Katika hili watu watakuja kuuana kweli. I swear nakwambia, watu wanahitaji pesa zao zirudishwe, kuanzia nauli, viingilio, pesa zote zirudishwe. Brother,
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.